Blessings galore with the amazing, the one and only.
My husband to be.
Woo! Blessings.
Na mimi nilikuwa nalia sana ndani, hata sikuwa nalala. Kumbuka siko nchi yangu, ndugu zangu kunifariji, niko mwenyewe.
Kuhusu the way ulivyokuwa na confidence ya kuzungumza, ulikuwa hauonekani kama ni mtu ambaye umeondokewa na mke mtarajiwa. Yani ulikuwa una confidence sana, yani ukuonekana kama una masikitiko vile. Huu ujasiri uliutoa wapi?
Naomba ni kujibu hivi. Hiyo video ambayo watu wanazungumzia nilirecord Jumatano.
Karibu sana kwenye Gospel Recap kutokea Kadushi Media. Mimi ni PK Shalom. Nataka nimpigie simu Brian. Brian huyu ni aliyekuwa mchumba wa Irene Robert, kwa sasa ni marehemu. Tuliziripoti taarifa za kifo chake na alitupa ushirikiano, ilikuwa ni tarehe 21 mwezi Machi mwaka huu 2021. Nilimpigia Brian majira ya saa 3 hivi saa 4 usiku na nilizungumza naye. Hiyo interview ilitembea kwenye mitandao mbalimbali. Ukipita kwenye mitandao, hata kwenye channel yetu ya Sky Wave TV utakutana nayo hiyo interview. Tulizungumza naye lakini hakuweza kufanikiwa kwenda kumzika mpenzi wake huyo kwa sababu jeshi la polisi lilimshikilia kwa sababu za kiuchunguzi, kwa sababu alifariki akiwa naye. Lakini kulingana na vile ambavyo tulikuwa tunazipata zile taarifa, kidogo kulikuwa na tashwishwi. So jeshi la polisi likawa limemshikilia na hatimaye ninavyozungumza hivi Brian yuko huru. Nataka nimpigie simu hapa ili tuweze kufahamu kuhusu nini kiliendelea. Polisi walikamatilia, vitu gani viliendelea kule na mambo gani mengine yanafuata. Karibu ungane na mimi kwenye mahojiano yetu. Bila shaka nitakuwakilisha kwa yale ambayo ungetamani kuyafahamu na kwa yale ambayo sitoweza kuyauliza, unaweza ukatuandikia kwenye uwanja wa comments. Tuelezee ilivyokuwa sasa baada ya polisi kukushikilia sasa kwa ajili ya uchunguzi zaidi, kwa sababu ilikuwa inahusisha kama vile unahusika kwenye kifo cha mchumba wako.
Niseme hivi, jukumu la serikali yoyote, iwe ni ya Tanzania, serikali ya Kenya, ya Marekani, ni kulinda uhai na mali za wananchi wake. Sawa?
Yes, it's true.
So kwa kila mtu akiondoka lazima kuwe na maelezo. Mtu kafariki kwa mazingira gani. Sasa kwa hali ambayo ilitokea ni mimi ndio nilikuwa naye. Wala hawaku kwa uchunguzi kwa nia mbaya. Sema sasa mitandao sometimes watu wanapost tu vitu bila hata kuelewa muktadha. Kuna kutuhumiwa na kuhukumiwa. Mimi pale kulitaka tu maelezo yalihitajika, na mbali na hapo kulifanyika na postmortem kwa wale ambao wanaelewa, uchunguzi wa mwili kabla ya mazishi. Na pale pia mbali na kuangalia kama alikuwa labda amepigwa kwenye ambapo ilibainika hakukuwa na hiyo, pia kulikuwa na uchunguzi wa kina ambapo wanachukua viungo vya mwili. Naomba nisitaje nini na nini, lakini ripoti nzima ilionyesha kwamba walitaka waangalie kama vipi alipata labda sumu kwa chakula ama kitu kama hicho, maana mimi ndio nilikuwa naye. Na hiyo ripoti ya mkuu ilitoka baada ya wiki 3. Ikapatikana kwamba yoyote, na kifo chake kilikuwa kifo cha wanasema natural death. Yani kifo natural, yani cha kawaida, aliumwa ghafla.
Okay.
Yeah. Baada ya hapo unaweza shangaa kwa nini mimi nilizuiliwa wiki 7. Baada ya uchunguzi wa kidaktari, pia kuna uchunguzi wa kisheria. Maana kwamba naweza enda pale wakauliza watu maswali, watu ambao walihusika. Kwa mfano hiyo siku ambayo tumembeba tukimpeleka kwenye ambulance, tukimpeleka hospitali, kweli wanathibitisha kwamba lilitokea hivyo, umeelewa? So huu uchunguzi wote pamoja na pia kwamba tulikuwa tunaandaa kufanya harusi yetu, wanakuja kuangalia kweli Ni kweli kwa mpendwa wetu alikuwa amekuja Kenya na mama? Wanathibitisha hivyo vitu vyote. Pia utetesi kwamba alifariki Kenya, wengine walikuwa wanasema alifariki Kenya, ni vile hawako wanajua kwamba sisi tulikuwa Dar es Salaam kwa shughuli ya kurekodi EP pia na shughuli za kuandaa harusi ambayo ilikuwa ikuwe tarehe 15 mwezi huu ambao tunaongea, ambapo ilikuwa birthday yake. Nafikiria ni serikali iliridhia na kuniachia.
Okay.
Nina speak sasa.
Okay. Kingine nilikuwa nafuatilia comment za Watanzania na wadau mbalimbali kuhusu the way ulivyokuwa na confidence ya kuzungumza, ulikuwa hauonekani kama ni mtu ambaye umeondokewa na mke mtarajiwa.
Ndio.
Yani ulikuwa una confidence sana, yani ukuonekana kama una masikitiko vile.
Okay. Sasa
Huu ujasiri uliutoa wapi?
naomba ni kujibu hivi. Hiyo video ambayo watu wanazungumzia nilirecord Jumatano. Sawa?
Yes.
Na Irene mpendo wetu aliondoka Alhamisi. Unanielewa?
Ndio.
So hapo ni wiki baadaye, alright?
Yeah.
Ukumbuke kuwa mimi niko pale, mimi peke yangu ndo naangalia na nimebaki na vitu vyake vyote, hata simu. Na mimi nilikuwa nalia sana ndani, hata sikuwa nalala. Kumbuka siko nchi yangu, ndugu zangu kunifariji, niko mwenyewe. So wakati mtandaoni, mimi kwangu pale haikuwa mahali pa watu kuona ninavolia, na mimi pia mtu anaweza ni judge kwa muonekano wangu. Kuna watu ambao ukiwaona usoni hawaonyeshi hisia, lakini haimaanishi kwamba hawajaumia.
How?
Kwa nimeumia sana, lakini pia kipande ilikuwa ninajibu maswali fulani ya watu ambao walikuwa hawajaongea vizuri sana juu ya mpendwa wetu.
Okay.
So pale haikuwa mahali pa kuonyesha hisia zangu kwa kumpoteza, ilikuwa zaidi kumtetea na kunena yale ambayo najua. Lakini pale pia walisema nilicheka, nilisema kwamba nilimpenda, lakini najua alinipenda zaidi. Sasa nilipokuwa nacheka, nilikuwa nakumbuka tu mengi ambayo saba, nilikumbuka highlights ambazo angekuwa mtu ambaye hapendi, basi asingekuwa na mimi.
Yeah.
Nilikumbuka tu kicheko hakikuwa cha kufurahia kifo, kilikuwa it was a smile ya kukumbuka mema yake na alivyonipenda. So nafikiri hapo tafsiri,
Okay. Okay.
na ukumbuke uko juu, hisia za kila mtu ziko juu ya.
Yeah, ni kweli.
So mimi wala siwezi laumu kwa kutafsiriwa vibaya, na pia niseme tu kwamba pia kililetwa kwenye upelelezi, umenielewa?
Ndio.
Kwenye issue hii, swali ambalo umeniuliza niliulizwa pia ku
Okay. Na vipi kuhusu sasa kwa sasa huko Dar es Salaam, labda una mpango wa kuja Mwanza, Sengerema kwa ajili ya kwenda kuisalimia familia? Huo mpango uko nao?
yeah. Ndio, nimeachiwa tu, nikabidi nimeenda kwenye ubalozi wetu kuweka sawa, issue imekamilika, maana ubalozi wangu pia ilikuwa inafuatilia. Kwa wasiojua, mimi Kenya, mimi nagombea ubunge Kenya, so ni kiongozi mtarajiwa pia Kenya.
No. Okay.
Ubalozi wangu ulikuwa unafuatilia hiyo hali yangu. Nishukuru pia serikali ya Tanzania kwa kunihandle vyema, hakuna chochote kibaya kilichonifanyikia pale kituoni. Walikuwa very kind to me and very professional. Hiyo niseme tu nashukuru sana kwa serikali ya Tanzania ikiongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan.
Okay. So
Na utaratibu wa kukuja kwenye msiba, lazima niende Kenya nifanye utaratibu na familia yangu, kwa sababu Irene alikuwa mmoja wetu, tulimpenda wote, wazazi wangu, ndugu zangu na mashabiki wake Kenya.
I mean
Huwezi jua watakaokuwa labda pia kukuja, naweza kuja wote Sengerema.
Okay.
Lakini Sengerema nilikuja kumuona kule mwaka jana akiumwa.
Okay. Okay. Yeah. Nakumbuka tuliyazungumza kwenye interview yetu iliyopita. Okay, sawa. Umeiweka sawa Brian hii, na nikushukuru sana kwa maelezo yako mazuri. So nitaka kufahamu
Asante. Ndio.
Nitaka kufahamu Irene sasa hatuko naye tena, lakini kazi zake bado zipo, zitaendelea kuishi na zitabaki tena.
Endelea kwanza.
So hizi platform nani anazishikilia sasa, kwa maana ya zile digital platform zake zote zile?
Hilo swali umelileta ni swali zuri sana. Kwanza tu mimi kwa kumwenzi tunaenda kuanzisha Irene Robert Foundation ambayo itahusika sana na kwa kulea vipaji vya gospel.
Okay.
Maana mimi nimepatana ambaye anaanza na tukatembea pamoja, naamini kuna ma Irene wengine wengi tu mikoa tofauti tofauti. Mimi wakati wote tukiwa pamoja sikukuwa nina manage chochote chake kwa maana ya muziki. Mimi ukiniuliza hata YouTube channel yake sina, sijui mambo yake ya malipo sina, umeelewa? Mimi nilikuwa tumetengeneza misingi fulani, hatukuwa wanabiashara, hatukuwa business partners, tulikuwa tu wapenzi, umenielewa? So kwa hili jambo nitahusisha kwa mfano COSOTA.
Yes.
COSOTA inasimamia haki miliki, si ndio?
Yeah, ndio, yes.
Nitajaribu COSOTA, BASATA na pia uongozi wa wanamuziki tupate kujua. Kuna idea kidogo password. Kuna mtu alikuja mitandaoni akasema ana password yake, itabidi tulia jambo, naongelea YouTube. Tufanye hizi process zetu, project zetu za foundation, tungependa kupandisha kwa YouTube yake watu waendelee kubarikiwa.
Okay.
So mimi si manager wake, na Irene alikuwa anajimanage, alikuwa anasimamia. So ukipata mtu ana password yake labda ya YouTube, itakuwa ni mtu wake IT. Umenipata?
Okay, ndio.
Kama kwa masuala kama ya malipo, hiyo itabidi wameenda wameweka next of kin, inaitwanga next of kin, yani mtu wa karibu zaidi, papo hapo obviously ni mama mzazi. Nafikiria kwa kushirikiana, umeniuliza hilo swali na mimi hata mimi niliwaza wakati niko kule, niliwaza sana. Pia nitajaribu kufuatilia tuliweke sawa ili very clear, lakini ndio hivyo.
Okay. Sawa. Na
Pia tunakuja tutaleta tuzo zetu.
ndio.
Kama mnavyojua, mimi ni mwanzilishi wa tuzo za Maranatha Gospel Awards. Zimekuwa zikifanyika kwa miaka 5 ambayo imepita, lakini sasa tunataka kukuwa na edition ya Afrika na itafanyika Dar es Salaam tarehe 9 Agosti. Utaratibu wote wa michakato
Tarehe 9 Agosti. Tuelezee vizuri kwa sababu kuna baadhi ya waimbaji wanakusikiliza sasa hivi na wangetamani ku participate kwenye hizi tuzo. Umesema zitafanyika mwezi Agosti, na utaratibu ukoje wa kushiriki? Labda tutumie hii platform pia kuwaeleza Watanzania wanaojihusisha na masuala ya muziki, masuala ya injili kwa ujumla.
Tutajitahidi sana. Ujue Maranatha sio mpya kwao, sema tu ilienda Marekani kwa muda, lakini watu ambao wanafanya gospel muziki zaidi ya miaka 5 watakuwa wanaifahamu, watakuwa washashiriki before. Vitu ambavyo kidogo tutabadilisha tu ni tutazingatia zaidi ujumbe wa nyimbo zaidi ya, yani isiwe kwamba wimbo okay, kuna category kama wimbo wa mwaka, tutaangalia nyimbo gani zimebariki watu, lakini tutajaribu zaidi kuzingatia ujumbe wa wimbo, kwa sababu unaweza kupata kuna wimbo wa kuabudu, hata wimbo labda hauna views nyingi, lakini mtu pale mikoani labda Mwanza akaimba wimbo mzuri tu wa kuabudu, na huyo mtu anastahili kwenye tuzo.
Ndio.
Hata hiyo nyimbo yake isipoibuka imeshinda, anapata cheti. Anapata cheti. Tutajitahidi zaidi. Mimi nataka Maranatha iwe, nataka iwe kihuduma kihalisia. Unanielewa ninachomaanisha?
Ndio.
Sitaki iwe tuzo kama sijui kushindana. Mwanzoni unajua mkianza anza kuna vitu mnajifunza.
Yeah.
Sasa hii tunaboresha kabisa. Tutakuwa tunazingatia zaidi ya, tunataka wanamuziki wazingatie ujumbe sana. Mimi nimependa sana huduma ya Irene kwa sababu sasa hayupo, lakini nyimbo zinaongea. Kama leo nilikuwa nasikia Nivushe. Mimi kila siku nasikiza nyimbo moja, yani nyimbo yangu yake ya siku. Yani every day I have Irene's song for the day. So leo nilikuwa nasikiza Nivushe.
Okay.
Ili ni bless sana. Hapo hata siongelee video, naongelea audio. Nimesha download ziko kwenye simu. Nasikiza anaimba.
Nikasema oh my God, watu tuzingatie ujumbe zaidi.
Okay, sawa. Na kwenye categories umesema, umeelezea vizuri hapo. Nitamani kufahamu kwenye gospel huku kuna categories nyingi sana na zingine naonaga huwa kama watu wengi hawazizingatii. Tuna watu wanaofanya muziki, musician wale kwenye makanisani. Leo tunaona hawa maminista hawa wanafanya vizuri, tunawafahamu, lakini huku nyuma kuna ma MD wanahakikisha wanafanya kazi kubwa.
Ndio.
Kuna watu wanapiga vinanda, wanapiga hizi solo fresh bass. Hawa watu kwa nini hatuwazingatii kwenye hizi tuzo labda?
Sasa ndo nakuambia vipi, tumerudi upya.
Ndio.
Sema kurudi upya, tumekuja kwa njia kwamba tuko ready kusikia mawaidha kama vile wewe umesema ili pendekezo, sisi tumesema mchakato wa kutoka ni wiki 2 kutoka sasa. Ina maana tuna na watu kama nyinyi wadau tofauti tofauti waje na mapendekezo yao, zingatieni hiki, zingatieni hiki, zingatieni hiki.
Okay.
Ndio mwisho wa siku tukianza mchakato kinakuwa ni kitu kimebeba na mtu na tumezingatia different aspects.
Yeah. Okay.
Umeelewa?
Yes, hiyo nzuri sana. Na nyingine ambayo kama mimi naweza nikawaongeza hapo, Brian, ni kuhusu young pastors. Nowadays tuna young pastors ambayo wanaibuka na wanafanya kazi ya Mungu vizuri, wanahubiri neno la Mungu vizuri. So ni kuwa consider pia hawa.
Yeah. Sasa sisi tulikuwa tuna tuzo za Maranatha, hizo zinazingatia tu mziki, lakini kuna tuzo zinazingatia tu mziki, media, so umenielewa?
Ndio.
Yaani vitu vyote vinavyo gospel.
Yeah.
Lakini tuna tuzo zinaitwa Rhema Gospel Awards ambazo hizo zinafanyika Nairobi tarehe 20 Septemba. Hizo sasa ndio za hao ambao unataja watumishi wa Mungu, pastors, manabii wanaofunza neno.
Okay.
Yes. Hizo ni tuzo, na hizo ni tuzo za heshima, si za kura.
Okay.
Tunaangalia kazi, tunamwalika kwamba tarehe fulani fulani fanya utaratibu uwe Nairobi kupokea tuzo yako kwa ajili ya, umeelewa?
Ya heshima. Okay, sawa.
Na kutumia hizo posters za hizo event mbili ili utaambatanisha huu mjadala, lakini mchakato wote wa nominations watafuatilia page ya Maranatha Global.
Ndio. Yeah. Okay. Okay. Sawa. Mimi nimekupata kwa uzuri kabisa. Na watu wakitaka kuingia ku apply kufahamu ni watumie hizi page za Maranatha, si ndio?
Ndio page ya Maranatha tutaweka hapo utaratibu wote.
Okay.
Naomba nikwambie wana search vipi.
Okay.
Inaitwa Maranatha Global Gospel Awards, wataipata. Ni moja tu.
Okay. Na dirisha linafunguliwa lini kwa ajili ya hizo tuzo?
Nini process ya
Ya kwanza kutuma request.
wiki 2 kutoka leo. Leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 25 mwezi Mei 2026.
Na maana tarehe 10 mwezi ujao ndio tunaanza.
Tarehe 10 mwezi wa 6 dirisha linafunguliwa. Okay. Sawa, waimbaji wamekusikia kwa uzuri, wanamuziki wamekusikia kwa uzuri. Kwa kutujuza kila ambacho kilitokea na kutujuza pia ujio wa hizi tuzo ambazo zitakuwa zina mchango mkubwa sana kwenye mziki, lakini kubwa zaidi ambalo nimelipenda ni la Irene Foundation pia. Na hili litakuwa limelenga kusaidia nini sasa?
Ndio.
Hili la Irene Foundation.
Irene Foundation hii hapa okay, sawa. Hii hapa na mimi nilikutumia, utashare nao pia. Irene Robert Foundation tunasema tuko na pillars 5.
Yeah.
Tunamwamini Mungu tutazindua ofisi za Irene Robert Foundation mwaka huu tu, tunajiandaa. Lakini kwa sasa maono ni effective life skills training, yani kufunza wanamuziki, watumishi wa Mungu, kwa sababu wengi wao wamegundua wana nia lakini wanakosa watu wa kuwashikilia mkono, kuwaelekeza kwa vitu vingi ambavyo vinashikilia huduma zaidi ya kuimba huduma.
Okay.
Umenielewa?
Ndio.
Kwamba kama changamoto hii na hii wanaihandle kwa njia hii na hii. Yes. Effective life skills. Then kuna talent development and empowerment.
Okay.
Hiyo sasa Tutakuwa tunazunguka kutafuta vipaji, na kwa neema ambayo Mungu ametupatia tunawasaidia kurecord, kushoot, pia kuwapatia platforms kuja Kenya. Mtu anasafiri nje kidogo pia anaona utofauti.
Familia
Career mentorship na ni kwa mambo na kuguide vijana kwa mambo na career zao tofauti. Kwa mfano Minister Irene alikuwa anaimba ndio, lakini alikuwa vizuri sana kwa fashion pia. Pale na kudance alikuwa vizuri sana kwa fashion. Watu wengi hawajui kwamba nguo nyingi ambazo alikuwa anazivaa alikuwa anazichora mwenyewe. Alafu anaenda wanazitengeneza.
Okay. Na familia itanufaika vipi sasa kwa sababu jina la mtoto wao litakuwa likiendelea kutumika?
Hiyo yote mimi ninachosema sio kwa ajili yangu, ndio maana nikasema ofisi zitakuwa Tanzania sio Kenya.
Okay.
Umenipata? Kufanya vitu usajili wa kampuni ukiwa ni mimi hata sitahitajika kukua kwa hiyo kampuni kama mmiliki. Hiyo tunasajili chini ya mama, kampuni ina run kabisa. Kama kuna mirejesho, kwa mfano kama mauzo labda tumefanya labda foundation, labda watu wananunua merchandise, kwa mfano maybe t-shirts, kunakuwa kabisa na hizo vyote vinaenda kusaidia pia mdogo wake ambaye bado anasoma na familia yake. Lakini mbali na hicho pia alikuwa anasema anatamani kuwa na children's home ya kusaidia watoto. Alikuwa ananiambia.
Okay.
So haya yote si kwa ajili yangu. Mimi naweza sema mimi Mungu amenibariki kupitia siasa zangu, kupitia biashara zangu. Hii nafanya tu kumwenzi.
Okay, na vipi familia ya Irene yenyewe, vipi mnavyowasiliana, wanakuchukuliaje kwa sasa?
Unajua mimi hiyo siku ambayo nachukuliwa kwenda kufanyiwa upelelezi, hata yangu mama ndiye alibaki navyo, chaja yangu, headphones zangu, umenielewa? Haikukuwa hali kwamba kuna ubaya wowote. Aliniambia tu nitakuhifadhia kwa sababu Irene alikuwa na mashabiki zake na watu kama hata serikali, kila mtu angependa kujua ilikuwaje. Naomba tu uvumilie utaratibu ukamilike. So sio swala kwamba kuna chuki, kwa sababu mimi si mama tumekuwa naye hata wiki 3 kabla ya mpendo wetu kuondoka, tumekuwa wote Nairobi, Kenya. Sasa tukarudi Dar, ndio akatuacha Dar, yeye akirudi Sengerema.
Okay.
So sio swala la wote.
Sawa, mimi nikushukuru sana kwa time yako mzee.
Nashukuru na mimi. Barikiweni sana na muendelee kufanya hiyo kazi nzuri ambayo mnafanya. Sio kazi nyepesi.
Yeah, it's true.
Lakini Mungu ata. Kwa swala la foundation ilikuwa sijamalizia. Nilikuwa kwa swala la spiritual nourishment. Unapata sometimes watumishi wa Mungu, unapata mtumishi wa Mungu labda amezunguka kufanya huduma. Mtu anatokea Mwanza na amekuja Dar kwa ajili ya huduma. Hiyo inamaanisha labda hiyo weekend hapati nafasi kwenda kuabudu na kanisa lake. Tunaweza pia kwamba mtu anaweza kuja kwa hiyo center yetu ya hiyo Irene Robert Foundation, pia akapata spirit na nini, kuhudumiwa kiroho. Pia unajua wanahudumia watu, lakini pia sometimes unapata wanapitia mazito, wanahitaji pia kuhudumiwa.
Okay. Sawa. Shukrani sana Brian.
Haya yote ni maono, bado hatujasajili, bado hatujafanya yote. Kwa hivyo mimi hilo lazima tutashirikisha familia.
Okay, sawa. Nikushukuru sana Brian. Pamoja sana kaka.
Karibu, blessings, tuko pamoja.